Inaondoka nitamkapo jina hili kila kuchapo, angalia leo.
Ingawa sio mweupe kama wewe, lakini nina ubora kuliko wewe. Ingawa sijichubui kama wewe, lakini.
Sanamu, mwanadamu anatakiwa asukumwe kwenda mbinguni, lakini madhabahu haiwezi kukubali mpaka we mwenyewe ukubali. Na watu wengi wameteseka sana kusikia mambo ya watu. Oh, wewe ndio hai. Siku moja nilikuwa nawapatia story nyingine hapa. Mimi nikiwa ninaomba hapa kwa madhabahu, Bwana akanena na mimi. Kaniambia kuna watu wamefunga na kuomba kwa ajili ya Bwana akaletea picha. Cha. Hawa ndio wana babi nikabala gaga nembe nimeweka kinyume cha Bwana sasa. Na huyu Mungu aliyeshuka katika haya madhabahu ya hapa sio mchezo. Mara nyingi wanaambia watu, kwa sababu walipofunga na kuomba, wanafunga apostle atibia wanang'oa ati nabii modo. Bwana asifiwe sana. Wewe unaenda kupigana na mtumishi wa Mungu, wewe ndio umemtuma. Umetoa shilingi ngapi ya kumtuma hapa Joseph? Haleluya. Unapoona hii huduma inaenda hivi, ujue kuna watu ambao hawalali wanaombea hii huduma. Haleluya. Na kuna watu hawalali wanaomba huduma iishe. Hawa ndio wataisha. Wacha niwaambie ukweli. Wewe utapigana na mtumishi wa Mungu, mtu anatoka Nairobi anakimbilia madhabahu ya Joseph abarikiwe, aguswe tu mkono abarikiwe. Na wewe unalala ukiomba kanisa lifu, nyumba yako ndio itafungwa. Mimi wachana naambiaga nyinyi maneno. Huyu my daughter ametoka Nairobi. Bwana Yesu, ha? Kama Nairobi. Simama, mama kukoire mkono. Tabizira mimi niko na my daughter wengi. Karibu. Bwana Yesu sana. Sasa kabona mtu afuma Nairobi ndebela wale kunda tuende hata ulogola ni apostoli woru naokoka kazi yako ni kufunga na kulomba na kudadanya na mizimu dekunda uhame dekunda uende dekunda sumbua. Alois. Bwana Yesu. Alois. Jama yako daika irizi. Leo vajana irizi shikabuduka kino. Shikafuma kino wapi kwa Ngereji. Mimi napenda kwenda malombi weka Josa. Sasa kama unacheza na watumishi wa Mungu na wewe unacheza na watu wanataka kwenda mbinguni, Mungu atapigana na wewe. Haleluya. Ndio mimi huwa naeleza watu Mungu anafanya kazi. Wale waliokuja wakati ule, si mlikuta kinanda hapa? Ha? Mimi sishirikie maana yake wale wenye kupiga na watu wa mlengani. Tutafundisha wale watu wanataka. Bwana asifiwe sana. Maana nataka kipigwe vile ninataka, sio vile wanataka. Bwana asifiwe sana. Sasa Alois, kunda Chicago station abia kunda ingi station. Zana bana hanu kwa Mulungu sea. Bwana asifiwe sana. Alois, unajua wewe ulichelewa. Simon iko ikwe. Eh? Ai wapi? Huku ikuta. Ulikuwa Jumapili ya jana. Ulikuwa Jumapili ya jana. Sasa Nasikia hiyo. Alafu unasema tu unafunga na kuomba tu apostle aende nyumbani. Wanacheka. Eh? Ati dedi maukaye nekae mpaka ile mwenye mtino wake. Ai! Nasema hilo ndoo kabisa. Na mata mtafsiri kizungu. Hii kanisa mimi huwa ninacheka. Ukae tayari kutafsiri kizungu. Ai! Wewe naenda kuomba maombi alafu kuna mimi Bwana Cheza. Mimi najua watu wamefunguliwa. Ndio unaona mimi hakuna mambo mengi leo. Watu wameshafunguliwa kitambo. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona hii huduma adaenjwa ni Mulungu mo. Sasa wakasinda ng'ang'ana abe kwa ng'ang'ana kukunda kiti. Kiti mechele sumbwana na beke na Harun na beke nani. Na beke Miriam kambu kwa ngine. Kambo ni mwingine. Ni huko. Bwana asifiwe sana. Wewe nafikiri utawezana na hii madhabahu? Kwa sinda rashana na mkati utakuja hata utakuhudumia hapo utaweza. Haleluya. Hii madhabahu itakutesa. Uko kubona anise za abantu aga madhabahu lekata niogoshe ni kwa sababu hii madhabahu ninaijua vile inawakaga moto. Nyumbani kwako pengine kwa sinda banga banakoshi. Alafu nakuja kusimama hapa. Na hapa hii hapa kumezingirwa moto wote hapa. Utachikuja kujiumiza bure. Ndugu mbona mimi huwa nachunga madhabahu sana. Hata watu wengine wanaulizaga maswali. Bela kaja madhabahu ni shi. Kindu, hebu kwa. Inaitwaje? Ile ukuta. Ukuta ilipasuka, si ndio? Ndio ilipasuka. Pazia. Kwa nini nawekwa pazia? Maana watu wamekaa katika dini hawaelewi mambo ya madhabahu. Unanipata? Hawaelewi nini? Madhabahu ya Mungu. Hivi ndivyo sasa madhabahu akaweke baba. Kuna watu walikuwa wanaingia huko. Eh? Wacha hivyo. Madhabahu ile ilikuwa na Musa. Alikuwa anaenda wakati anafanya nini? Anafanya huduma. Basi. Na madhabahu ikilindwa, hata ukiwa Amerika, Mungu akitajwa unapona. Bwana Yesu. Kwa sababu gani? Watu kama watajua mambo ya madhabahu, hakuna siku watateseka. Hii madhabahu hapa inawaka moto, inazingirwa na Mungu. Lakini kwa sababu wanaweza iya irisha kindo irisha dindeko ilebika madhabahu lekumba kindo sukuma wa madhabahu. Bwana weka sukuma zako kwa madhabahu na ujui hii madhabahu ni malaika gani ameshuka. Kama unanielewa? Hata kuna mahali ingine hata nikikaribishwa kama ni kanisani zingine, siwezi kwenda kupanda kwa madhabahu yako. Kwanza hata siwezi kukaa kwa sasa hii madhabahu ni ile ndogo. Nakaa huko. Nyinyi wenyewe ile injili nimeleta mnaipinga, tapanda madhabahu yenu ya kazi gani? Kwanza madhabahu yenyewe ni baridi. Mungu alienda kitambo. Hai. Dada, nachukua ndro. Rate. Bwana asifiwe sana. Roho rate. Hai tu. Sasa siende kwenye roho moto. Bwana asifiwe sana. Kamwambia kama uko na roho, kwa nini unafunga simu? Unadaiwa na unafunga simu. Unaweka mwenzako mtego. Yeah? Haleluya. Tusemage ukweli, kama uko na roho, kwa nini unafunga simu na unadaiwa? Na huyo mtu unamweka blacklist. Na wewe ni mtu wa Mungu. Wewe Mungu idifika. Eh?
Hatutafika. Naye hapa inasema walisimama kwa uongo. Walisimama kwa uongo. Na atakwambia mambo mazuri sana ya mbinguni, lakini hiyo mbingu yeye mwenyewe hana haja nayo. Unapata sasa? Na ndiposa unaona watu wengi wa Mungu wameshikwa mateka bila kujua Mungu wao. Na mara nyingi sana huwa nazungumza mambo ambayo watu wameyapitia na wametesekea. Hai, nekuta malombi. Hai, nababona kwako mdimu bahasha cha shikadini. Basi. Wakati funge imetachikwa. Namba na simu. Area. Kwa sababu kala ka. Sasa dakana kikosi cha malombi. Na bishop odu kuta kusho kamuoni. Reda tena marina bana bako. Kutoka umepeleka majina ya watoto wako, umepata nini? Yeah? Huyu mtu anakuambia kwa mlima na hujui imani yake, hujui Mungu yule anayeomba, pengine anaomba Mungu wa mlima. Sio kama unanielewa? Mungu Raila mlima wa Kirinyaga. Sasa wewe na watu wanaomba hata wataita wakuna milima yao. Nilikuwa naona wazee wengine wanaomba na ile mlima ya Shaga. Sasa na Mungu andiko kinyesha kuo. Na utaombewa na utasema amina. Na sadaka utatoa na fungu utatoa, lakini utapata msaada? Lakini hapa Biblia inasema kwa ukweli walisimama na uongo. Sasa lazima ukubali kutoka kwa hao watu waongo. Anapata kale. Usimame na ujitoe. Bwana Yesu. Unaona mimi wanazungumzaga ili uweze kuelewa. Unaona kama mzee Kalele. Yetu kuna hata huwezi, ungekuwa huwezi kupanda kwa hiyo, si ndio? Nashukuru Mungu. Na vile ndio unakuwa vile walikuwa wamefunga kamba kwa kigingi kabisa. Na kama kwa ukoo wenu kuna mtu alikufa, kwangu nisha kitu shashi la moli tamoli kuchani kichuku cha mzee, kichuku cha mzee tuwa wadise. Bwana Yesu. Kama Kalela walikuwa wanamwambia kusema kutoboa mwaka na lwali atwadi makubora stobo, maana kama hapa hapandi Bwana sio sana. Hapa hapandi, akiambiwa utoboe si utajiitika. Lakini nilikuja nikamweleza mzee, nikamwambia haya ni madhabahu, na kwa sababu ni madhabahu, wacha kanyaga hapa, na kama ukikanyaga wewe pamoja na mimi nikuonyeshe njia ya Mungu hapa, afya yako itarudi, miaka yako itarudi, na itaongezwa ile ambayo ni ya bonus yako itaongezwa. Utaona hata vitukuu vyako, utajua mambo ya Mungu, na hata utajua adui anayekutesa na utamhepa. Haleluya! Saa hii hebu simama, wanakimbia saa kijana wa form 4. Ni kweli, tosha watu mkono hivi. Hey. Wapendwa, tusemage ukweli. Na sasa wale waliosema leka wende nipate mbuba, leka dende nipate mkabado huko nandiki, Kama wadafungua madirisha na besungio. Tangu kuponya wondo haleluya na bende kanisa insha. No mwanya mani mkabana wake, haino mwanya. Sasa Bwana Yesu sana. Ndio nilikuja nikakueleza kwamba hawa watu ukitaka kuwaweza usiwe mwepesi wa kusema siri mahali unaombea. Maana wao wako kwa uongo na wanataka wakuambie uongo. Haleluya. Na kama walifanya mapatano na kifo, ukiendelea sana ukikula na wao watakubadilishia maisha. Halo. Utafanyia nini? Watakubadilishia maisha. Ngera ni kijana kunako maisha gambuli. Sarose ni mira. Ingine kwa ile umekamata kwa mkono, ingine umeweka hapa. Ingine umeweka hapa, ingine na kindo peremende mara pande hii sijui nini chemka. Eh? Haya, ziko hapa. Haya. Hata wasichana umekutana na msichana, mtu amefika hata wakoo, lakini anazungumza yeye hayuko hapo. Akiona msichana anaona ni kama doli doli. Wanasemaje bwana? Lakini akiona mama mzee ndio toa bila mwana kwa chamba baba. Bibi ubishi sisi. Hata wewe bibi naweza nikakufundisha kurap. Sasa wewe unaniambia huyu mtoto kama haoni rika yake anaona rika ya kina nyanya, huyu mtoto atatoboa? Hatoboi. Bwana asifiwe sana. Hafanyi nini? Hatoboi. Na ukija kufuata hiyo ukoo utakuta hao watu walikuwa ndani ya makanisa. Utawakuta ni wazee wa kanisa, ni wamama, wainjilisti nini, lakini walisimama kwa nini? Kwa uongo. Biblia inasema hawa watu katika laini ya Mungu, Mungu alifanya nini? Aliwakataa. Kasoma Biblia la bora vedelekwa. Tuenda kusoma hapo. Vedelekwa msekeki vachi na bana babo bikalekwa. Sasa kama kina baba zetu walikataliwa wasikuye wahubiri kwa sababu ya kuabudu miungu, na Mungu akakasirika na akaweka laana katika hiyo ukoo. Wewe mtu wa Mungu unayelisikia neno la Mungu kama siku ya leo kwamba kuna maagano yaliwekwa na akazungumziwa, na wewe hutaki kutoka. Haleluya. Maana wengi wanaona ni hai utamwa baba kuza vesele tangazo utakuwa lini, lakini kabona unajua nataka ukitoka kama dafu tarehe kama leo tarehe 10, tarehe 10 erivika tarehe kama 29, umepata baraka gani ambazo umechukua hapa? Haleluya. Ama watoto wako wamefika kiwango gani cha Mungu? Bwana kwa sasa. Ama watu wengi huwa hatusomaki na wao hapa hizi siku za katikati. Je, mahali huwa unaenda kwa huyo mchungaji umefika kiwango gani cha baraka zako? Halo? Ndio basi nataka nikuchekeshe. Kuna washirika wengi tuko miefu kwa tumata.
Kwa mkiseka seka. Amekuja nimechoka, manake nilikuwa nimebeba ile mashine. Kwa hiyo unajua nyinyi mnapendaga kucheka cheka. Unafikiri mimi ni mtu wa kucheka? Mimi ni serious. Sasa nikahesabu ni kama miezi 3 kutoka nimefanya maombi. Na Mungu akafanya nini? Akamuinua. Nataka unisikize vizuri. Mungu amefanya nini? Twabomone kasa kicha saikenda na kiu. Tandwa womi wakangira nkuku saa 12 saa 2:30 kambe. Sasa unaona mtumishi wa Mungu aliyo hapa Joseph ni mjinga. Mungu amefanya muujiza katika nyumba yako. Badala hata uende kanisani unashinda nyumbani mpaka siku ile Bwana ataanza kuchelewa na unarudi hapa. Hiyo ni mashine. Hiyo ni upuzi. Watu kama hao na wafukuza. Tunaabudu Mungu aliye hai. Kama unakuja na mchezo, hapa si mahali pa kucheza. Hello? Ndio mimi wanaeleza watu. Mimi si wale watu wa kucheka. Mimi si wale wachungaji wa kucheka cheka na watu. Nimeomba na Mungu amefungua mlango. Wewe hutaki Mungu, unataka maombi. Sorry. Tumeelewa hapo Alois? Unataka? Nendeni huko pale mnaombewa kwa manyumba huko. Mnapeleka machumbi huko. Unanipata? Punivasaina la bitoba. Usifananishe Mungu na ile miungu mnaomba. Nataka mnielewe vizuri. Ile miungu mnaomba ya machumbi usifananishe na hii huduma. Uelewe nimetumwa hapa nikubariki na usije na mchezo. Nilitumwa hapa mimi nilikuwa naenda South Africa. Kaambiwa rudi na hao watu wanaishi. Wende waeleze vile mimi ninataka. Na nimekuja. Na wao kuacha na mchezo wao. Nanipata Alois? Alafu wale watu wanapewa namba yangu. Kabona kwa kamundu wa flash flash, sipige hiyo namba. Alafu leo nataka kutoa namba ya ofisi. Bwana Yesu. Wakati kana bora une rikasha kwa flash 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 kindo sasa. Eh? Maksud waambie hao watu. Alois, kumikori ya hapa. Bwana Yesu. Unacheka wangu. Wengine kwa box can flash flash. Bwana Yesu. Hata mke wangu sitakage ni flash. Kaona simu ya sina pesa ikae hivyo hivyo. Bwana Yesu. Unajua hii huduma ninapigana na mizimu ya majini, angani, ardhini, kila mahali. Na nataka anga yako mahali unakaa Mungu awe akinionyesha uko na shida gani. Na watu ambao wamezoea kupiga simu vile wamezoeana na wachungaji. Niambie mambo ya muhimu. Halo? Mara gaki muhimu. Hata ukikuja ofisini niambie mambo ambayo tutasaidiana. Nikabona kwacho ofisini kwasa kunisha mara kwa mke kwako, mambo ya mke kwako na tunahusiana gani? Eh? Bwana Yesu. Na ndiposa unaonaga watu wengi wanaonaga, ai, shida. Ukikuja kwangu niambie kwa heshima ni Mungu wangu. Tunadili na hiyo shida. Lakini kama unaanza kuniambia wewe mke kwako kumanye watu ndio mimi mbona sancha sijui nini, niko na haja gani na mke kwako? Bwana Yesu. Nichi mke kwako hapo nike mtu wako.
Unatafuta nini tena? Halo? Ah. Kekwa bantu wakuneke mda bantu. Sana kabeka kubaira malombi. Sasa mnapigania nini? Akana kwa kasukari karobo. Eh? Ishi tu kwaenda kindo iseme na nungo mdaka chapati. Tangu abantu sesha chapati nyingi hata kama mneka chapati meruwa huya. Tano wono uko na kitu na faida maana ukulombia ulombi mda kidogo ulombia beke ba. Mama iya. Ai. Bwana asifiwe sana. Yaani kama unafunga nyumba kuja kufikiria na meza mnyangoni. Eri maana chapati rabaki. Chunga laini. Bwana asifiwe sana. Nenda hapo chini, nataka kumaliza. Enda hapo 18. Soma na kitabu cha chini. Tupate chini.
Mlango wa 18.
Hapo hapo tu sawa.
Mlango wa 18. Isaya mlango wa 18 kifungu cha kwanza.
Mlango ni ile ile 28 kifungu cha 18 hapo hapo kutoka
Niko malaghano moregibonyerege na kifwa gichainjwa na mapatano moregibonyerege na andu kwa vafu ndegichadua. Ngelo izho ikabo jibirie jichakaiya jikiida noko jichamkaba. Kula ngelo jichakaiya jikiida jichamsima angu jichaida kula na kesho na dime hata na kio. Nenyu mchalemwa ni kumanya shekeria yaro izho ikabo zhoobosha kumchea.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kienda hapo mbele nasema itapita asubuhi, mchana na jioni. Wakati yale maagano yanafanya nini? Eh? Yale maagano iliyowekwa, yale madhabahu itaondolewa, ime expire. Lakini tunarudi sasa, ilikuwa ikichinjiwa ng'ombe. Unanipata? Yule mzee aliyekuwa pale katika ile boma akikutanisha watu amekufa. Halo? Sasa unajua ile ukoo haitakutana tena, maana yale maagano iliwekwa ya ng'ombe kubwa. Sasa yule mzee amefanya nini? Amen. Na alipoenda, kwa sababu kuna madhabahu inayenena katika ile ukoo, inaanza kuchukua watu. Inaanza kuchukua watu. Maana Biblia inasema waliweka mapatano. Halo? Waliweka mapatano. Kwa hivyo kuna mapatano yaliwekwa kwamba ikifika Disemba ng'ombe kubwa iangushwe chini, ukoo wote kama ni wa Bene Mwabasi wote wakusanyike na wachinje ng'ombe, na ile ng'ombe mali inachinjiwa isibadilishwe, ichinjiwe kwa hiyo hiyo miti. Halo? Na sasa kwa sababu ile mzee ameenda, unajua watu wote hawatakusanyika, maana yeye ndio alikuwa chairman wa yale madhabahu, lakini madhabahu yaliwekwa. Unanipata? Na hiyo ndio shida tuko nayo, kwamba mapatano yaliwekwa ikazungumziwa. Na ndio hapa mimi huwa natakaga watu waelewe, hii si majini. Unanipata? Si majini. Haya mapatano yalifanywa na kuzimu, Warumu, shetani mwenyewe direct, kwamba mwezi fulani Lazima dukwanike kuchupa. Na kabona dakwanyika. Kama ni bakababi bikona kifu. Umweri mwene na kifu chabe lirada. Na kabona nwabombi nwaba kamsefunye mofunya chabombi. Hello? Unajua watu wengi wanafikiri mambo ya madhabahu ni yale mchezo mchezo. Haija bora ni malaria. Hapana, kuna magano inazungumza. Kwake hapo bakabose wakishikwa na mimba ya watoto wa kiume ndio wanatoka. Kwani hamwezi kuchuni akili yako ukaona hapa kuna kitu? Halo? Bwana sasa. Kuna mahali ninajua mimi mwenyewe kama niliona mwingine watoto ukifika mwezi 6 kijulikana ni ya kiume natoka. Kifika miezi 6 ikijulikana ni wa kiume anatoka. Wale ambao hawakutolewa mimba walikuja kuchukuliwa kabla hawajafika miaka 50. Kama unanipata hapo? Unanielewa hapo lakini? Na lazima ujue hiyo ni madhabahu. Mimi ninakufundisha mambo ya madhabahu manake mimi nimeyapitia na mimi ninajua na uchungu wa madhabahu ninaujua. Kwa sababu nani mchezo tu. Hai, chikukungera chofiniwe iko nyingi. Kuna madhabahu inazungumza katika ile ukoo. Kuna ng'ombe inadaiwa ambayo watu hawajaiua. Na kwanza unaona mahali popote kuna madhabahu, hata kuku ukienda kwa hiyo boma hakuna. Halo? Hata udanganyike atumeenda kushika za mkopo utai. Sasa mpaka uvunjiwe madhabahu, bila hivyo utalipa mkopo wa bure. Risho kanchapu. Na kuore hai hoyayo. Bwana wabona. Wacha sikuongone. Chemaliza wiki moja. Wiki ya pili ni change. Nanga. Hakuna kideri mama. Ni madhabahu. Hakuna kideri hapo. Unanipata? Mabesu. Hakuna kideri. Hata ukitaka kufanya biashara, kuja hapa nikuvunjie madhabahu, nikutakase mikono. Sio unanielewa? Bwana sasa. Sasa watu hata kama ni kazi. Kazi zile tulipewaga zamani na wazee ni babosi. Wale wanaanza kukuombea hata suruali ya ndani hawana, viva vya kulombea marasimi. Anuse tumbaku, anuse pande hii na mwage pombe chini na uwe ukeme bwana, nataka uwe kama mimi. Kazi utapata, si ati kazi utapata. Kazi utapata. Lakini angalia yale maisha ya wale watu. Tusiende mbali, angalia maisha ya wale watu. Bwana sasa. Sasa wanacheka. Angalia wale watu. Angalia wewe, hata usiende. Wewe sikiza neno, wewe enchila konezigana kone kabati. Angalia wale watu. Siku moja nilikuwa ninahubiri Kishushi. Kahubiri injili, kahubiri injili. Mzee akatoka na mori. Kama ni Stefano, bamdimba. Sasa nikamwambia kwa sababu niweka kwa machilo, lekani kamera mkutano nitapata nafasi nizungumze na wewe. Na ukaniambia tulikuwa nataka ukuje kwetu nyumbani. Mwambie hata hiyo sio shida. Kama ni nyumbani tu utakuja. Kuna ndugu yangu mgonjwa. Sema hapa utakuja. Unajua mdimba kwa maana nini? Bwana sasa Unajua mti mkubwa ni nini? Mti mkubwa, ukoo ya mti mkubwa. Wakitaka kwenda kuoa, hakuna mambo ya tongozi. Bwana sio sana. Wanakuja fimbo, ile fimbo wanatembea nayo ndio iko na connect zote. Kikuja kidungwa pale nje, kizungumziwa aha kose dada ikadada itagada ba ikakufunywa kose daenda. Basi na wao hakuna mambo mengi. Ukishaingia tu kusema hai lamrobo ya okedacha paka shapala. Sasa utafikiria hawa watu kwani tulionana wapi? Niko mwacha Wakia nguo. Wakia nguo. Na mani dini. Hata utabeba hata nguo. Kwani utabeba? Ahai. Hakuna cha kubeba nguo. Sema za kama ni mzee, wakia mzee tawa, tabia genda. Kwani mzee? Anaenda and wanda kwa dungu ando nyingi. Kondo musu. Na ile miti itaingizwa pale kwa nyumba na iambiwe maneno haita wasitoke kwa hiyo area. Na ikitoka hapo hivi iende idungo fiji mbengeni ya shikabini ya shakinga. Na kulalishwa ndo. Pate ndorikaki. Akina usuko. Hivyo ni basi. Sasa yule mzee akaniambia hata wakati wanaenda kazi, dadi, hakuna mambo ati tunaenda kutafuta kazi, tunapeleka application. Si kesho ndio watu wanashikwa. Wewe uende na usiende kung'ang'ana, ukae mbele, ukae nyuma. Ukishakaa pale nyuma, yule mkubwa hata na kampuni atatoka hata kwa ghorofa. Wewe huyo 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 kuja. Leta makaratasi. Ofisi yako ndio hii. Na hivyo ni basi. Bwana asifiwe sana. Sasa kweli umepata kazi, ni ukoo ya miti mikubwa, lakini angalia wale watu maisha yao. Haya, kama ni mfugo, hakuna mambo ya kwenda kuchunga. Asubuhi ile miti zungumziwe maneno, itolewe kama ni kwa nyumba, iwekwe kando. Mfugo ziende. Wakijua ni saa 6 ng'ombe zinataka kufanya nini? Pumzika. Nachukua ile miti anaizungumza. Ndeku ndani lala. Na kuhalalisha. Ng'ombe zote mahali ziko. Zote paka na mchungaji ile yuko naye anala. Remote iko kutoka kwa boma. Nasemaje? Yaani na kuna miti imechongwa chini ya kuangalia masaa. Ikifika hapa ni saa fulani anaenda. Kale. Saa hiyo ng'ombe zinaamka mpaka nyumbani. Bwana Yesu. Sasa nataka nikueleze mambo ya hayo maagano. Na ndiposa saa hii ukifuga ng'ombe haikai. Kama Biblia inasemaje? Madhabahu itakapo kwa Kizungu inasema expire. Na ikifika tarehe 17 wakati mlikuwa mnaua ng'ombe, ng'ombe imebaki siku 2 izae, inafanya nini?
Inakufa. Na ndiposa ikifikia siku ile ya yale maagano waliokuwa wanakusanyika, lazima mbuzi zikufe na ng'ombe ikufe kubwa sana. Kama ilikuwa ni ng'ombe ya kiasi, kama ni ya miezi 5. Na ndiposa nataka nikurudishe mahali sasa uelewe hiyo shida ambayo iko kwako. Utakuwa na ng'ombe kwako jingi marande kisobeka, lakini boma ndeiko maana kwada kama na kisho ikafika mieri msanu imeenda ile miungu inakuja inachukua, maana ilikuwa ni mwezi yake kupewa kanjau. Sio kama unanipata? Sasa madhabahu lazima kwelelo. Ukiona hiyo shida iko kwa boma yenu, lazima kuna matatizo. Na matatizo haya ni wewe uamini, tuombe pamoja tuamini, na hiyo matatizo fanya nini? Ishi. Kuna madhabahu pia iko katika boma. Ikifika tarehe 20, 22, 23, 24, ile nyumba familia inakuwa nini? Inakuwa mgonjwa. Ujue kuna madhabahu inataka sadaka. Sasa kwa sababu ya sadaka haipatikani, lazima ung'ang'ane, hata ukienda hospitali upate balance Carrefour. Kwa daktari kwa dala bilwa mpaka kubiki mteja. Sasa hiyo ni madhabahu ambayo ni kitu ya kuweza kunyamazisha. Twende moja kwa moja kwa Yeremia 22. Mambo ambayo iko katika boma yenu inayokutesa katika madhabahu za kwenu. Kuna mchanga unayenena maisha yako. Laana ya mchanga. Amen. Hapo tu anzia. Anzia hapo.
Bwana wagamba, sejikoni nikaiyaga moyo hata ngera Jehoiakini mwana wa Jehoyakimu mzuri wa Juda odeka sapete ya muhuri chalenyi chako cha mkonu wa kivomi na damfunya ndugu na kumngira mikonunyi kwa avo vandu vilolagha mndu wako avo uviogoagha, ee wo mzuri Nebukadneza wa Babuloni na Vakalidayo. Nichamuda noko cha isanga izima cheimweri na mae uwo orevaege. Andu msere vailoghe nenyo mchafuya aho. Mchakaiya na bea ewuya isanga morevailoge ela mndu wa zhingi mseghulie aho sena. Vele umundu Jehoiakini wakaiya sa nyungu imenyekie ibarikie chombo chisetalwagha ni mnduki? Kwaki ukumbilo noko chia imweri na vana vake cha isanga visezhiichi? E isanga, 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 sikira ilagho ja Bwana. Bwana wagamba huwu, kumwandike umundu sa usebwadie mwana ungi, mundu usechavona nicha kwa ilagho jinu matuku ghake ghose, kwa kukaiya ungi wa mvalo ghwake ndechadima kuseria kifumbi cha nguma cha Daudi na kubonyera isanga ja Juda nguma.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa unaona Mungu anazungumza kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, kwamba kuna watu wamebadilishiwa maisha. Kuna watu walibadilishiwa maisha, na ukiangalia maisha ile wanaoishi ni maisha iliyo na problem, mara vifo, mara kukatwa matiti, mara kukatwa sijui wapi, mara sijui nini. Ile ukoo iko na problem kwa sababu kuna kitu kimeandikwa katika yale madhabahu ya ile mchanga ya kwao, kwamba huyu mtu hataweza kufanikiwa na alitupa nje. Na kama alitupa nje, hakuna hata mmoja wao katika ile ukoo Ataweza kuja kubadilisha ile jina. Ngera ni kichuku cha wasabi itakuwa hiyo hiyo ni ukoo ya wacha. Hapo sio? Hele mfoma. Halo wala. Ai! Mungu kutesi. Maana moto wakote amba. Sasa kama una hii ime kwa kote la mode, kesho kwa kote la nyanya mode, kesho kwa kote la nyanya mfereji, labukio kwa kote la sokoni, labukio kwa kote la ama atasongeshwe rigia au oruo utatoboa. Ai, hata sasa wewe utakuwa umechanganyikiwa. Ndio nataka nikupatie siri. Shida haiko kwa ile mchawi. Wewe ndio uko na shida. Haleluya. Shida iko kwa nani? Kwako. Mimi huwa naangalia. Ndio unaona kama mimi siufundishaji mambo ya wachawi. Maana kama utatolewa katika madhabahu hakuna mchawi. Haleluya. Hakuna. Ndio mara nyingi wanaeleza mimi siwezi kukuhubiria mambo ya uchawi. Na ndio unaona watu wengi wameteseka kila mahali kwa manabii. Hoyo maje. Hoyo singi. Hoyo sio. Hoyo ai unaona mpaka msali wako. Hoyo sana. Lakini Biblia inasema andika enchi, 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 andika habari ya huyu mama. Ya? Hataweza kufanikiwa. Kawona kusema fanikiwa, manya geko maandiko giandikilo kwa ajili ya maisha yako. Halo. Hiyo ni laana ya mchanga. Na koka mbio ni kwa kwenda kutabirilo kwamba kolo utatabiriwa sana. Lakini neno la Mungu la kweli ndio hilo. Kuna mambo yameandikwa katika maisha yako. Na ndio unaona mahali uliolewa ndio kuloda hao kwa mtu abomao. Kwa daloda ashakufa hiyo. Unanipata hapo? Jua wewe uko na problem. Mchanga ya kwenu inasema usifanikiwe mahali umeolewa. Na kachatima kubuya inakuwa ngumu. Mara nyingi unafunuliwa uko na skati ya standard 3 na unasoma na unakosa mahesabu. Sasa jua hivyo kuna problem katika mchanga ya wakwenu. Kama tunakuja kuvunja madhabahu lazima uelewe unakuja kuvunja madhabahu. Bwana Yesu. Maana vanhu vamba vanachezeka nafasho. Ya michezo. Heta mwa. Inyo kuyeta imeda kwata. Nderibesha moto. Yakata moto tuone. Bwana Yesu. Kama moto Mungu ametulipia tunaisha. Kwelelo mama ama ndugu, uelewe kuna kitu kinanena katika maisha yako na kinanena katika mchanga wa kwenu. Na ndiposa unakuta unafanya mtihani wa form 4 kwa ndoto na kwa bwana kwa beferi na kwa bango ba. Ujue kuna shida kwa. Hata nikubikirie mkono mpaka kumanye koko na shida. Maana pale unalala ashakulomolonde kulala. Sio unanipata? Ufanye nini? Ulali? Ndio kulala. Na kama hulali mahali umeolewa, unafikiri utaweza kufanikiwa? Na ndiposa unaona mtu anaweza kuamka asubuhi Uro ni cha mputu, kumbe hata skati wetu akifirika. Maana hayuko katika ulimwengu. Okaishachia. Haleluya. Lazima kwelelo ni kitu gani katika maisha yako kinakutesa? Ndoto zako ukilala, wewe unaona usiku unakimbizwa. Mara nyingi ukilala kwa kanya na weke na maarifu 19 ketichi, ujue bado kuna connection na hao watu, na kuna siku unaweza ukaenda mbele. Hapa nasema hutaketi kiketi cha nani? Cha Mfalme Daudi. Kiketi cha Mfalme Daudi ni maana andu kudima akurasimilo. Halo, hata kiketi cha Mwalugombo kuchipata ni ngumu. Abantu abasakula tena yuko jela. Ai munu uko jela no mondaba msawo. Sasa kwa hivyo ke maruwande kabikwa jela. Lakini fuleka kutesia bana bake. Lakini wabe zero numo nu atakera odibie maruge. No mondaba msawo no monu Mwalugombo msawo. Imushi. Maana ana upako. Hata kama waiye maru lakini odeka kutesia bana. Mawezi. Ana upako. Mima kakicha chabasu. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima kwelelo ni kichambia kutesa. Na ukishajua kitu kinachokutesa, ukiomba unafunguka kwa urahisi. Kwa urahisi. Ningependa tukifika hapo ni sawa.